Hello, habari za muda huu. Kwa majina mazuri naitwa Omar Kullatain Abdullah na ni mwalimu kwenye masuala mafanikio, na leo niko hapa kushare na wewe fursa ambayo itaenda kukusaidia katika maisha yako kama ilivyoweza kusaidia maisha ya watu wengi na ilivyoweza kusaidia mie pia katika maisha yangu. Na ndio maana nikachukua topic ya leo kwenye presentation hii kusema ishi ndoto yako, kwa sababu naamini kila mmoja na malengo na una uwezo kabisa kuweza kuzitimiza ndoto zako. Inawezekana labda zimechelewa tu, lakini bado Mungu amekujalia mpaka kuisikize presentation, kuna makusudio yake. Kwa naomba kabisa usikize kwa makini, ikiwezekana kabisa simu yako eka silence, yani zima data, yani ukae ule mkao wa kujifunza, kwa sababu vitu vizuri na maisha kama haya hatuwezi kujadili kwa dakika chache wala kuweza kuwafahamu kwa juu juu. Lazima utenge muda, kwa sababu ni serious business ambayo itaweza kukusaidia katika maisha yako. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Omar Qullatain na ni mwalimu kwenye masuala ya mafanikio, na leo hapa niko naye kushare fursa ambayo binafsi iliweza kusaidia maisha yangu, lakini pia na kusaidia maisha ya watu wengine. Na wanasema kabisa maisha ni kile ambacho kinakutatiza wakati unapangilia malengo yako. Na tulivyo hapa, kila mmoja ana ndoto zake ambazo anataka kuzifanikisha katika maisha. Inawezekana wewe hapa ndoto yako ni kuweza kutengeneza 500,000 ama milioni 5 kila mwezi katika maisha yako. Yaani hicho ndio kitu ambacho wewe ndio kwako cha msingi katika maisha. Na inawezekana uko hapa wewe ndoto yako kuwa na uhuru wa muda na family yako na maisha yako, kufanya vitu ambavyo unavyovihitaji katika maisha. Inawezekana wewe uko hapa ndoto yako kumiliki tu nyumba nzuri. Inawezekana ndoto yako kuwa na gari nzuri. Inawezekana ndoto yako kusafiri kidunia. Inawezekana ndoto yako wewe, changamoto ya ndoto yako wewe ni kuwasomesha watoto wako katika shule nzuri, au wewe kusoma katika mavyuo vizuri. Hizo kila mmoja ana dream zake. Na inawezekana hizo hizo dream, lakini wewe ndio zikando changamoto zako. Inawezekana wewe changamoto yako unataka kuwa na usafiri. Inawezekana changamoto unataka pesa ile ada ya shule ya watoto au ya chuo wewe mwenyewe kujisomesha. Inawezekana wewe changamoto yako makazi ambayo uko nayo sasa hivi sio mazuri au hauna kabisa. Kila mmoja na changamoto zake ambazo zinamkabili. Sasa inawezekana changamoto yako ni madeni. Una madeni mingi kiasi ya kwamba hukopesheki tena, kiasi ya kwamba unaona kabisa hapa nimeingia katika madeni na siwezi tena kutoka. Sasa hizo ndo changamoto, kwa sababu wanasema maisha ni kile kinachokutatiza wewe wakati unapangilia nini malengo yako. Sasa nikuambie kabisa, una uwezo kutoka katika hizo changamoto na una uwezo wa kuweza kuziishi hizo ndoto zako. Ni wewe tu mwenyewe kujua tu unataka nini na unatafuta nini katika maisha. Ndio maana tuko hapa leo kupeana vitu viwili vitatu vya kuweza kukusaidia. Na tukizungumzia maisha na ili tuweze kufanikiwa, tukizungumzia time and money, yani kuna makundi makuu manne ya watu kwenye swala la muda na swala la fedha. Sasa ukijua wewe uko wapi na unataka kwenda wapi, ni rahisi sana kuconnect na hii business ambayo utaenda kuelekezana, na ni rahisi sana kuweza kujua wewe unaenda kufanikiwa kwa kiwango gani. Kwa sababu usipojua wewe uko wapi na unataka kwenda wapi, ni ngumu sana kwa utakuwa upo katika maisha, lakini ni ngumu sana kuona matokeo kwenye vile ambavyo unavyovifanya. Kuna kundi la kwanza la watu tunasema time yes, yani muda wanao, lakini pesa no, hawana. Nina marafiki wengi wapo katika hizo kundi. Unaweza ukampigia mtu simu saa 8, saa 9, unashangaa saa 8 hii, saa 9 hii mtu anapokea simu hajalala. Kutwa yuko busy labda kwenye mitandao, kwenye madisco, kwenye shughuli tofauti tofauti. Kumbe kile uko busy kwenye hiyo mitandao na sehemu nyingine unamfanya uliotengeneza huo mtandao, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni TikTok, awe top billionaire, kwa sababu anautumia muda wako wewe kwa ajili ya kuweza kutengeneza kipato. Lakini mwisho wa siku wewe unakuwa huna fedha. Mtu wa design, mtu unaweza ukampigia simu, bwana hebu njoo mjini, anakuambia nauli ya kuja nini? Sina. Kwa hiyo watu wa design hii muda wanao wa kutosha, lakini fedha hawana. Nadhani unawafahamu watu wa design hiyo katika maisha yako. Yaani wao muda wanao wa kutosha, lakini pesa hana. Ile vocha ya kumpigia mtu pia anakuwa hana. Sasa kuna kundi la pili la watu, muda no, lakini pesa yes. Yaani muda hawana kabisa, lakini pesa wanazo za kutosha. Mtu wa design hii unaweza Ukaangalia tu katika familia yako, unaweza ukawa unawafahamu. Unaweza ukamwalika katika shughuli asije, lakini akakuchangia chochote. Wako bize kweli kweli, lakini fedha wanakuwa nazo. Kwa hiyo nadhani unawafahamu wa watu ambao wako bize sana, yani muda hawana, lakini fedha wanazo za kutosha. Na kuna kundi la tatu la watu, hawa hawana muda, hawana pesa. Wako bize hao. Wanakwambia mjini hapa, town hapa, yani kutwa yuko huku na huku na huku, ana run sana. Wengine ni waajiriwa, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa, wamejiajiri na wana shughuli nyingine nyingi, lakini mwisho wa siku akipigwa simu tu kama mama ana pressure, anaanza kupata pressure yeye kabla hata mama yake. Kwa wako bize kweli kweli. Ni kuwa bize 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 sio kufanikiwa. Watu wanachanganya mambo. Mtu unaweza kaona huku yupo huku, yani kila shughuli yeye yupo, dalali nini nini. Ukamkuta kuna mtu mmoja na kitu kimoja tu ambao ana focus nazo na akapata mafanikio kuliko ule uko bize, una hiki una hiki una hiki. Kwa kuwa bize ni sasa una run, unachukua labda baskeli umetoa mnyororo, unazunguka unazunguka pale pale, lakini unapotia mnyororo unakuta kuna movement unazifanya. Hasa kuna kuwa busy na kuwa kuna kumove katika maisha. Hasa nadhani unawafahamu watu design hiyo, yani wako busy. Wako busy kweli kweli, kila kitu wanafanya, lakini mwisho wa siku hawana uhuru wa muda wala hawana uhuru wa kifedha. Kwa hiyo wanaingia nyumbani, mtoto kalala, wanarudi mtoto kalala. Kwa hiyo wao wako busy kweli kweli, ni busy for nothing. So mwisho wa siku hawana uhuru wa muda wala uhuru wa kipato. So kama hawapati pesa, wanapata lakini hawaioni. Pesa imeenda huku, imeingia huku, imefanya, yani hawana, wanazunguka mpaka mwisho wa siku ya maisha yao. So nadhani unawafahamu watu wa design hiyo. Lakini pia kundi la mwisho la nne, hawa ni watu ambao wana uhuru wa muda na wana uhuru wa kipato. Yani pesa wanazo na muda wanao. Mtu mwenye uhuru wa muda na uhuru wa kipato ni mtu ambaye unaweza ukakidhi vitu vyako vyote unavyohitaji kwa siku moja, na bado ukawa na fedha nyingine za ziada za kufanya vitu vingine ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Huo ndo uhuru wa muda na uhuru wa kipato. Sasa ningependa kusikia wewe hapa ulikuweko hapa. Sitaki kujua wewe uko namba 1, namba 2 wala namba 3. Lakini bila shaka na mimi binafsi yangu ningependa kuwa namba 4. Niwe na uhuru wa muda na uhuru wa kipato. Hasa kama unataka kuwa na uhuru wa muda na uhuru wa kipato, hebu jaribu kujiangalia hicho ambacho nakifanya sasa hivi kweli kitaweza kufikisha katika uhuru wa muda na uhuru wa kipato? Hebu jaribu kufanya tu. Kama unalipwa 800,000 wewe kwa mwezi, piga 800,000 kwa mwezi mara miaka kwa mwaka mmoja kiasi gani? Halafu baadaye piga kwa miaka labda 30, miaka 60 utapata kiasi gani? Halafu labda eka nyumba ndoto yako pale, eka gari ya ndoto yako pale, eka support unataka kuisupport familia yako, eka safari na vitu vingine, shule unataka kuwapeleka watoto wako. Utajiona kabisa kama siwezi kutoboa, siwezi kufika. Kwa hiyo itanibidi lazima nipate mkondo mwingine wa kipato ili mambo yaweze kwenda vizuri. Hasa kama unataka kuwa na uhuru wa muda na uhuru wa kipato, ni lazima uwekeze huo muda wako kwanza kwenye vitu. Na hii mikondo ambayo unaiona hiyo ndio mikondo minne inayotumika kutengeneza vipato vya halali duniani, vya halali duniani. Mkondo wa kwanza tunasema ndio employed, maana yake ni mwajiriwa. Yaani hapo mtu ameajiriwa, aidha serikalini, aidha binafsi. Kuna changamoto zake. Kutokana na muda tuzungumza sana ili presentation isiweze kuwa fupi, lakini kuna changamoto zake kwenye kuajiriwa. We unawezekana mambo umesoma soma, baada ya kusoma utapata kazi, maisha yatabadilika. Hebu jaribu kuangalia tu wangapi ambao wana kazi maisha yao ambao wanatamani. Kwa hiyo na sometime unapoanza kulipwa 800,000, 900,000, milioni, unaweza kuona unalipwa pesa kubwa, lakini baada ya mwaka mmoja tu mbele au miezi 6 mbele unagundua unacholipa ni kidogo kwenye shule ambayo pia unaoifanya. Na unakuta na hii pesa inatosha tu kusurvive na kulipa madeni madogo madogo. Kwa hauwezi kufika katika hizo ndoto ambazo wewe unaweza kuwa unazitarajia. Na hakuna toka dunia inaanza leo kufanikiwa kwa kutegemea tu mshahara. Na changamoto zake pia, akikuona thamani watakuacha, akiona una thamani muda wote unaweza ukatimuliwa. Kwa na hapo namuomba Mungu tu akujalie tu uzima tu kuweze kupiga huo mzigo wa watu. So unajikuta hapo unaenda kuuza muda, unalipwa kidogo, na ndio maana bado unahitajika kuweza tenda. Kwa sometime unakuwa ni ngumu sana kuja kubadilisha maisha kwa kutegemea tu mshahara. Kama kuna maisha ambayo unataka kuja kuyaishi, kuna msaada unataka kuja kuisaidia support familia yako na wewe kuja kuacha legacy katika maisha, Ni ngumu sana kutoboa kutegemea tu ajira. Kwa hiyo sasa kuna watu mimi nishashuhudia wanalipwa 150,000. Mtu anakupigia simu, nenda kazini, analipwa 150,000 kazini. Shilingi 80,000, 300,000, 200,000. Naenda kazini, mtu analipwa 200,000. Yaani akili yake ameiruhusu alipo 200,000 maisha yake yote. Mtu yuko tayari kufanya kazi miaka 10, miaka 20, miaka 40 kwa kulipwa 500,000, 600,000. Unamfahamisha biashara, unamuonyesha idea, unamuonyesha kitu, haoni kabisa. Yaani ule mshahara ndo anaona ndo utamtimizia mahitaji yote. Kwa hiyo ni ngumu sana kubadilisha maisha kwa ufahamu wa design hiyo. Na ndio maana hapa leo tuko kushare ili namna gani ya kufanya uweze kuweza kufika mbali katika maisha. Hasa wanaokataa kuajiriwa waenda kujiajiri, wanaitwa self employed. Kwenye kujiajiri kuna raha yake. Unafanya kazi unapotaka wewe, unatoka asubuhi mwenyewe, unarudi jioni, au unajiwekea mwenyewe, unakuwa ni boss wewe mwenyewe. Kweli ni raha, lakini kumbuka kwamba wewe sio samaki. Samaki kila akiwa mkubwa ndo anazidi kuwa na nguvu, lakini wewe binadamu kila ukiwa mkubwa unazidi kupungua nguvu. Sasa na muda wako ni mchache na hauwezi kufanya kazi masaa yote 24. Kuna muda utahitaji kupumzika, kuna muda utahitaji kusafiri, kuna muda utafiwa, na 90% ya kipato chako wewe ambao umejiajiri kinakutegemea wewe mwenyewe. Kwa maana kwamba wewe ukiumwa na kazi yako inaumwa. Mimi nilikuwa na mzee wangu alikuwa ni fundi garage, aliumwa kama muda miezi 6, so na kazi imeumwa, kwa nyumbani maisha yakabadilika. Kwa hiyo wewe ukiumwa na kazi yako unaumwa, huwezi kufikiria kusafiri kwenda nje, kutembea, kuona ndugu jamaa, marafiki, ukakaa miezi 6 miezi 7, kwa sababu unafikiri ajira yako, unafikiri kipato chako. Yaani wewe ukiwa upo wale ndo pesa ingie, ukiwa haupo haina, kwa sababu unakuwa hauna system. Kwa nadhani unafahamu hizo changamoto zinakuwa ziko nyingi, ila watu wanakuwa sometimes hawaoni. Ndio maana tuko hapa kuweza kuelimishana machache. Kwa kwenye kujiajiri pia kuna raha yake, utakuwa ni boss mwenyewe ndio, lakini kuna changamoto zake nyingi sana. Kwanza umri, lakini pia ushindani wa kibiashara, lakini pia na stress na uhuru wa muda hutaweza kuja kuupata kwa kutegemea tu hiyo kazi ya kujiajiri. Na kwenye kundi la tatu hapo tunaita big business, wafanya biashara wakubwa. Na wafanya biashara wakubwa hawa wanatumia watu kuweza kutengeneza maisha yao. Ni kama mfano mtu ameanzisha taasisi fulani, anaajiri watu, wale watu wanamfanyia kazi yeye kutimiza malengo yake. Sasa kwa kufanya biashara mkubwa pia ni ngumu, kwa sababu fedha inahitaji fedha nyingi, ulipe usajili wa kampuni, TRA, sijui manini, yani ulipie vitu vingi. Kwa hiyo kabla kuanza kufanya zile kazi, kwa unajikuta hapo inahitaji hela ndefu ili uweze kuwa mfanya biashara mkubwa na kuingia kwenye big business. Sasa big business baadaye anakuja kwa nani? Investor, mwekezaji. Investor, mwekezaji, maana yake huyo anatumia pesa kuweza kutengeneza kipato. Yaani anatumia pesa zake ziweze kutengeneza kipato. Sasa ili uweze kufanikiwa ni lazima utoke katika upande huu wa kwanza huu huku uje katika upande huu wa pili. Mafanikio yako, watu tunasema asilimia karibia 95 ya uchumi wote wa dunia unamilikiwa na watu ambao wako 5% tu duniani. Yaani hayo makorokoro yote, mafanikio yote unayoona yanamilikiwa na watu ambao 5% sasa ya uchumi wote wa dunia. Sasa ili uweze kufanikiwa lazima utengeneze kitu ambacho tunaita passive income. Tare, kipato ambacho hakitegemei, yani wewe uwepo siwepo kipato kinaingia. Lakini sio active income. Active income huku unapata active income. Kwa unajikuta huku kuna kwanza ni no security, umeona, huna muda, umeona madeni yanakuwa ni mengi, lakini pia stress zitakuwa ni nyingi, utafanya kazi kwa bidii, lakini pia changamoto bado unajikuta hazijaweza kufika. Hasa ili ufike kwenye uhuru wa muda na uhuru wa kipato, ni lazima uweze kumiliki system. System hiyo ndio itakusaidia kuweza kupa uhuru wa muda, kupa uhuru wa kipato, kuondoka katika madeni, lakini pia na kuwa financial freedom na mambo mengine mingi yakaweza kwenda vizuri. Sasa uhuru wa muda na uhuru wa kipato utakuja kuupata utapo katika. Sasa inawezekana labda upo katika stage ya kuajiriwa, uko katika stage labda kujiajiri, unataka kuwa huku kufika kwenye big business au kwa investor, fanyeje? Sasa kitu gani nitakuwa kufanya kuweza kufika kwenye uhuru wa muda, uhuru wa kipato na kuweza kuingia katika ile kundi la pili? Na kushauri ni join kwenye network marketing.
Network marketing ndio utakupa system, na watu huko wanamiliki system. System ndio ambazo zinakusaidia uweze wewe uwepo usiwepo, mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa network marketing zipo nyingi duniani, ila ziko chache ambazo ndo perfect na ziko vizuri. Na mimi nimejoin na kampuni moja kubwa sana ambayo naweza nikakushirikisha hapa leo. Hiyo unaweza ukaifanyia kazi, ambao tunatumia huo mfumo wa biashara mtandao kwa Kiswahili wanasema, na kwa Kizungu tunaita network marketing. Network marketing ambao kwa Kiswahili tunasema ni mfumo wa biashara wa mtandao. Kwa nini biashara ya mtandao? Kwa sababu kwanza unaweza ukachukua kama ni plani B katika maisha yako. Yaani wewe kama una shughuli yako, aidha umeajiriwa, umejiajiri, hapana, usiache shughuli yako, endelea. Na hii network marketing ichukue kama ni plani B katika maisha, engeza mkondo mwingine katika maisha yako, kwa sababu ili uweze kufanikiwa, cha kwanza pia uwe na mikondo isiyopungua mitano ya maana, utengeneza vipato vya maana. Sasa ichukue kama hii ni plani B katika maisha yako, kwa sababu hata mimi nilianza kama ni plani B katika maisha yangu. Sasa then baadaye kama hauna hiyo plan A, basi itakuwa ndo plan A yako. Lakini kama unayo plan A yako, basi ianze kwa muda wako wa ziada. Itakusaidia baadaye, baada ya miaka michache tu unaweza ukafikiria kuacha ambacho unakifanya na ukaifanya hii network marketing, biashara ya mtandao kwa muda wako wote. Hasa kwa nini nakushauri hizi biashara ya mtandao? Kwa sababu kwanza ni biashara ambayo nzuri. Na ili tuweze kuelewa vizuri mfumo wa biashara mtandao, mimi nitakuelekeza hapa mfano tu uone nafanya kazi vipi. Ni biashara ambayo inasambaa kwa njia ya mdomo. Kwa mfano, tuchukulie hapa ni saluni, huyu mama anaitwa Mama Kemi. Akatoka udada anaitwa Eva akaenda kusuka kwa Mama Kemi. Alivyoenda kusuka akapendeza. Njiani alipotoka akakutana mashosti zake wawili, akatokana na Helena na Ashura. Wakamuuliza, wao Eva, tumependa msuko wako, umesuka wapi? Eva ataambia nimesuka kwa Mama Kemi. Kwa kile kitendo Eva cha kuambia Helena na Ashura nimesuka kwa Mama Kemi, hapa Eva atakuwa ameitangaza biashara nani? Ya Mama Kemi. Kwa hiyo hapo ndio neno network au neno mtandao. Kwa hiyo imeitwa biashara mtandao kwa sababu ni biashara ambayo inasambaa taarifa kupitia njia nini? Ya mdomo. Hasa Helena na Ashura nayo wakaenda kusuka kwa Mama Kemi. Na alipoenda kusuka kwa Mama Kemi wakakutana na mashosti zao wawili wawili, wakauliza bwana, na nyinyi mmesuka wapi? Na watasema wapi? Tumesuka kwa nani? Kwa Mama Kemi. Watasema kwa nani? Kwa Eva. Kwa hiyo hapa ndipo Eva na itakuwa amejenga mtandao wa watu wanaoamini, wanaotumia na kuziongelea kwa shauku huduma za nani? Za Mama Kemi. Kwa hapa ndio kapaka neno network au neno mtandao. Kwa imeitwa biashara hii ya mtandao kwa sababu ni biashara ambayo inasambaa taarifa kupitia njia ya mdomo. Hasa hapa Eva angekuwa analipwa na Mama Kemi hapa kwa kila mtu ambaye anakuja kusuka analipwa 100,000 100,000. Hebu Eva leo angekuwa katengeneza anatengeneza kiasi gani kwa mwezi? Ni hela ndefu mno ambayo anaenda kuitengeneza kwa mwezi. Lakini hapa hajapewa system ya kuweza kuifanya. Kwa wateja wote, watu wote wanaenda kufanikiwa nini? Wanafanikiwa kwenda kwa Mama Kemi. Kwa na Mama Kemi biashara yake inazidi kugrow. Hasa ndipo kupatikana neno network. Kwa imeitwa hii biashara ya mtandao kwa sababu inasambaa kwa njia ya mdomo, na Mungu ametupa mdomo tare, na kila mmoja sasa hivi kazi yako ni kushare tu taarifa kupitia hiyo company ambayo unaenda kuifanyia kazi. So mimi nashukuru sana, nimepata na kampuni moja kubwa sana inaitwa Forever Living Product, na ni kampuni ya Kimarekani, imeanza huko Marekani toka mwaka 1978, na atapata kuweza kuifahamu vizuri kabisa hiyo kampuni ambayo tumepatana nayo. Sasa na hii ni kampuni ambayo wanatumia wao mfumo wa biashara wa mtandao, na unaweza kukunufaisha we mtu wa kawaida kabisa na kuweza kufikisha katika malengo makubwa mno na kufanikiwa katika maisha yako. Sasa ili tuweze kuelewa mfumo wa biashara mtandao unapofanya kazi, mimi nitatoa mfano kwanza kwenye mifumo ya biashara ya kizamani na mifumo ya kisasa ili uweze kunielewa vizuri nitapokuwa nazungumzia mfumo wa biashara wa mtandao ambao mimi naufanyia kazi kupitia kampuni ya Forever Living. Mifumo ya biashara ya kizamani ndio hiyo ambayo unaiona ya karne ya 18 na 19. Ilikuwa kama hivi. Kwa mfano, pana kampuni hapa, kama kampuni hapa au kama ni kiwanda kinatengeneza labda soda. Soda ikishatoka hapa inaenda kwa wauzaji wa jumla. Ikitoka kwa wauzaji wa jumla inakuja kwa rejareja, baadaye ndio inamfikia huyu mtumiaji au mteja. Huu ndio mfumo wa biashara wa kizamani. So mbaya, ni mzuri, ila mfumo unaonekana na udhaifu kiasi kwamba huyu mteja anapozurua kama na hii soda ya hii kampuni anashindwa kupeleka malalamiko kwa haraka kwenye hii kampuni huyu mteja. Kwa sababu gani? Kuna vizingiti vikubwa viwili. Cha kwanza kuna rejareja na cha pili kuna jumla. Kuna rejareja na jumla.
Hasa inawezekana mteja huyu anamletea malalamiko rejareja, bwana soda yako imenzuru, huyu haijui kampuni iko wapi ya soda. Au inawezekana huyu mteja amekaa malalamiko huyu pia yasiweze kushajua malalamiko mpaka kwenye kampuni. Sasa huyu mteja atakuwa na nini? Analalamika. Mwisho wa siku ataacha. Akiacha, biashara nyingi zinazoisha katika mfumo kama huu, baada ya miaka 3 miaka 6 zinakuwa zinakufa na kufilisika, kwa sababu tena mteja sio mfalme tena. Hasa ndo maana mifumo hii baada ya miaka 3 6 inafilisika, kwa sababu inakuwa haina ile system ya kuweza kusaidia. Sasa kampuni yetu sasa ilivyoona tatizo ikaamua kuandaa mfumo mpya kabisa, ikaita mfumo biashara mtandao. Tumeweka hapa kampuni ambayo Forever Living, baadaye inakuweka wewe hapo ni kuwa ni brand ambassador, wewe ni balozi ama kwa lugha rahisi agent. Sasa then baadaye hapa ndo anafuatia yule mtumiaji au mteja. Kwa mfumo huu unakuwa unajenga urafiki baina wewe mteja na huyu agent. Mteja wako akizurua na kitu anakuletea wewe agent, na uko direct na hii kampuni, inakuwa rahisi kupelekea changamoto ya huyu mteja kushughulikiwa. Hapa inakuwa mteja pale pia ni mfalme. Hasa kwenye hii mifumo ya zamani wakitangaza vitu vyao pia wanatumia TV, wanatumia redio, wasanii, mabango, magazeti, umeona, kulipa hizi pesa kwenye hivi vyombo vya habari na hizi sehemu kutangaza vitu vyao. Lakini kwenye mfumo wetu wa biashara mtandao hapa unatumia wewe agent, unatangaza hii biashara kwa njia nini? Ya mdomo, kwa kumwambia mtu mwingine. Hasa kwa kila mtu mmoja ambaye utamwambia wewe ndo chanzo, kuna kipato ambacho utakuwa unakipata kama ni bonus ya kumwambia mtu mwingine kuhusu ile biashara. Kwa zile pesa zote ambazo ziko zipo kwa TV, maredio, magazeti na mabango utazipata wewe agent kwa mtu mmoja ambaye utaambia. Na kwa kila mtu mmoja ambaye utamwambia, kampuni itakupa bonus ya shilingi 365,000. 360,000 kwa kila mtu mmoja ambaye wewe utakuwa unamwambia kuhusu biashara. Hiyo ni kama ni bonus ambayo itakuja kwa kila mtu mmoja ambaye wewe ndio chanzo cha kumwambia kuhusu biashara. Kwa vipato vitakuwa ni viwili, cha kwanza cha rejareja na kipato cha pili ni bonus ya timu. Cha rejareja ni kipi? Ni hichi cha kwe uko agent. Kwa mfano, kwa mifumo ya zamani hapa, mfano tuseme soda, kampuni inauza labda soda kwa 500. Kwa vile na huyu muuzaji wa jumla ni mfanya biashara, yeye ataweka faida 500 tayari. Kwa tuseme kila mmoja ataweka 500 500. Kwa atanunua hii soda kwa huyu kampuni, huyu mteja wa jumla naye ataenda kuuza kwa 1000 ili naye apate nini? Faida yake ya 500. Na mteja na mtu wa reja reja naye ataenda kuuza kwa 1500 ili apate 500. Na mteja ataenda kununua hii soda kwa shilingi ngapi? 2000. Tukisema kila mmoja ameweka 500 500. Sasa kwenye mfumo wetu wa biashara mtandao hapa, kama kampuni imekusajili kama ni agent, kwa maana kwamba umejaza fomu, umekuwa agent pale, hautouziwa hicho kitu tena kwa bei, utauziwa kwa punguzo. Kwa utanunua kama ni soda utanunua kwa ile kwa 500, na utaenda kuweza kuuza kwa mteja wa mwisho tare kwa ile bei pesa ambayo kampuni imeweka. Hapa ni imekosea watu kidogo tu kwenye kuandika. Hapa utaenda kuuza kwa ile 2000 ambayo kampuni imeweka. Kwa mfano huko ameweka 2000, si ndio? Ndio bei ya kuuza. Na hapa kampuni inakuwa tayari kwa vile ina system imekuuzia wewe kwa ile kwa 500, na utaenda kuuza kwa ile bei ambayo kampuni imeweka labda 2000. Kwa ukiuza hapo kwa faida kama 1500 ambayo na kwa nini unaipata. Sasa hapo unakuwa kipato cha kwanza utakuwa unatengeneza faida kubwa kupitia hizo bidhaa ambazo unazifanyia kazi. Nadhani umepata kuelewa vizuri hapo. Kwa cha kwanza utakuwa unapata faida kubwa hizi bidhaa, na cha pili utakuwa unapata kipato cha reja reja, yaani bonus ile ya timu ya kuweza kumuingiza mtu. Kwa mfano ndio iko kama hivi. Kawoe hapa kampuni imekwisha kusajili huko kama ni agent, utakuwa kwanza unapata pesa ya kwanza ya kuingiza watu, ya kuuza zile bidhaa. Kwa hiyo utaanza kupata ile customer profit kupitia zile bidhaa ambazo unazifanyia kazi. Kwa ukauza zile bidhaa utakuwa unatengeneza kipato, na kipato cha pili cha kuweza nini? Kujenga bonus ya timu. Unapomwambia mtu mwingine kuhusu biashara, na ule mtu ukamwambia kuhusu biashara akaipenda naye akaamua kuanza biashara, utapata bonus ya shilingi 360,000 kwa kila mtu mmoja ambaye wewe ndio chanzo cha kumwambia kuhusu nini? Biashara. Kwa kipato cha kwanza cha kuuza, kampuni imekusajili, umechukua product zako, unasambaza kwa watu wako kuambia, unapata faida bidhaa nzuri. Lakini pia kipato cha pili cha kumwambia mtu mwingine naye akawa agent kama wewe, huyu mtu naye akawa agent kama wewe, kuna bonus nyingine ambayo utakuwa unatengeneza, na hao wao watafanya kile kile, watapata nafasi ya kuweza kujenga customer base ya wateja wao, lakini pia watapata nafasi ya kuingiza watu wengine. Kwa na wao unawafundisha namna gani wanaweza kufanya. Sasa kampuni yetu inajulikana kwa jina la Forever Living Product. Imeanza Marekani toka mwaka 1978 Na kwa sasa tunapozungumza na miaka 45 kuelekea miaka 46 toka ianzishwe, na ni cash rich free, ni kampuni tajiri ambayo inaendesha bila madeni na ina more than 1.5 billion asset. Ukitokea utetemeko wa kiuchumi duniani, pia ina fedha nyingi ya kuweza kujiendeleza ile kila kitu kiweze kwenda vizuri, na imeenea zaidi ya nchi 160 duniani. Kwa ni business ya kimataifa, imeenea zaidi ya nchi 160 na inajihusisha kutengeneza products za sana masuala ya afya pamoja na muonekano mzuri. Na tunatumia huu mmea wa aloe vera, mshubiri, na naamini kabisa mshubiri tunaofahamu, mshubiri ni dawa tare. Unatumika katika masuala kama dawa, katika masuala kama tiba sehemu tofauti tofauti. Na kampuni kama kampuni wao ndo wanalima, wanatengeneza, wanamiliki mashamba wenyewe, hawajampa mtu mwingine aweze kufanya hizi kazi, kwa sababu tunatengeneza vitu ambavyo viko natural, viko vitu vya asili na havina side effect yote katika mwili. Na product ambazo zinatengenezwa ziko salama kwa jamii zote, zimesajiliwa kampuni za Kiislamu na si za Kiislamu. Kama hizi bidhaa ni salama kwa matumizi ya wanadamu. Na tuko na kampuni imeanza huko Marekani toka mwaka 1978 na sasa tumeenea katika nchi zaidi ya nchi 160 duniani, na kwa Tanzania tumeweza kuingia mwaka 2007 na sasa tuna mwaka 16, miaka 16 kwa Tanzania, na makao makuu yako hapa Dar es Salaam Victoria Town House, na watu wakapiga kazi Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Zanzibar, kote huko maagenti wapo ambao wanaifanya hii biashara. Lakini pia na Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, kote huko kampuni inaoperate, na tunashukuru tunaongoza na tunafanya kazi vizuri mno kwenye kulipa kodi na vitu vingine. Sasa kampuni ya Forever wao wanazalisha bidhaa za makundi makuu manne, na kwa hapa Tanzania ambao tuko nazo, yako makundi mingi, lakini kwa Tanzania products za makundi makuu manne ambao tuko nazo tunadili nazo. Kundi la kwanza kabisa ni products za afya. Kwenye afya, mambo ya sukari, pressure, vidonda vya tumbo, bawasili, uzazi, kansa, moyo, tezi dume na kadhalika. Yaani tuna product ambazo zina support kuimarisha afya kiujumla. Na katika product ambazo zina support kujenga afya, ziko bidhaa zenye changamoto tofauti tofauti ambazo zinatatua na zinaboresha. Kwa hiyo hizi sio dawa, ni virutubisho. Kwa hiyo kwa mgonjwa vitamsaidia kupunguza makali ya magonjwa, makali ya maumivu na kurecover kurudi katika hali yake. Na kwa mtu mzima vitamsaidia kuweza kuimarisha afya yake akaishi akiwa na afya njema. Kwa hiyo zina support kuhakikisha mifumo inakuwa vizuri. Na hatozungumzia sana hizo bidhaa, lakini kuna amazing product ambazo zina support katika mifumo ya afya ya uzazi. Na hii product ambayo unaiona ni bidhaa ambazo zinauzika kweli kweli, na ni bidhaa ambayo kila ambaye leo utashare naye atakwambia mimi nahitaji. Sasa kuna kama package ambayo unaiona tunaita bedroom pack, ni package ambazo zina support katika mifumo ya afya ya uzazi. So kutokana na muda sitochambua, lengo tupate kujua kama tuko na hizo products za tofauti tofauti, na utapata training maalum utapokuwa agent tare kuweza kuzifahamu hizi bidhaa zinafanya kazi gani. Lakini tuko na bidhaa ambazo zina support mifumo ya afya. Lakini pia kundi la pili la bidhaa zetu, tuna bidhaa za usafi tunatumia kila siku. Lakini pia katika bidhaa za usafi tunatumia kila siku, hapo tunapata dawa za meno, aftershave, dote za kwapa, lotion, sabuni na kadhalika. Kundi la tatu la hizi bidhaa tuna bidhaa za urembo. Tayari urembo, mambo ya wanawake, makeup, scrub, foundation, powder na kadhalika. Katika vitu ni vitu ambavyo viko natural na viko salama kwa afya zetu na havina side effect yoyote na havichubui mtu, vinafuata ile rangi yake na kumfanya aweze kuwa na muonekano mzuri. Kwa kuna bidhaa za urembo, na ukiangalia soko la urembo sasa hivi limekuwa ni kubwa mno, na kila mmoja amekuwa anapata anataka kuonekana vizuri. So tuko na hizo product kwenye kundi la tatu. Kundi la mwisho kabisa la nne, tuna product kwa ajili ya kudhibiti uzito na unene. Kwa mfano mtu mnene anataka kupungua, ziko bidhaa punguza mwili. Mtu mwembamba anataka kuongeza mwili, kwa ziko bidhaa kuweza kuongeza mwili. Kwa hapa tuna bidhaa za kupunguza mwili na tuna bidhaa za kuongeza mwili. Nao unaona ni mashuhuda mno, ni watu ambao walikuwa hawaziamini hizi product, lakini baada ya kutumia wakaona matokeo, na leo hii pia wameweza kuwa maagent ya kuweza kusambaza hizi bidhaa kwa watu wengine. Huyu ndio unamuona anaitwa Veronica Kundia, ni mtu ambaye alikuwa na changamoto pia kisukari, alikuwa na uzito mkubwa sana na alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya kutaka kupungua, lakini hakupata matokeo mazuri. Lakini alipokutana kutana na kampuni ya Forever akaamua kutengeneza hizi products zetu za kupunguza uzito, na hapa alikuwa tayari ashatumia product yetu ya siku 9, na then baadaye akaenda kupungua kutumia program siku 15 ikiweza kupunguza vizuri. Huyu kaka anaitwa Saidi, alikuwa na changamoto ya uzito mkubwa sana, lakini pia sasa mtu alikuwa ukimuona unaweza ukamwamkia shikamoo, kumbe ni kijana kabisa.
Na aliweza kutumia hizi bidhaa zikiweza kumsaidia. Kwa mashuhuda wako wingi mno. So hizi ni tamani testimony ambazo zipo kwenye biashara. Sasa hizo tujue kabisa makundi yako hayo manne. Kundi la kwanza tuna bidhaa za afya, kundi la pili bidhaa za urembo, kundi la tatu bidhaa za usafi, kundi la nne bidhaa za kudhibiti uzito na unene. Kwa hiyo ni makundi ambayo kampuni ya Forever inadhalisha. Na vipi tunafanya biashara sasa? Kwa wewe ambao unataka kuwa mfanya biashara, sasa una uwezo wa kujoin ukawa mtumiaji tu hizi bidhaa, na una uwezo wa kujoin ukawa pia ni brand ambassador, ni balozi wa kuweza kuzitumia wewe, lakini pia na kuweza kuwaingiza watu wengine nao kuweza kujoin kwenye kampuni, kuanza kutengeneza vipato tare, kwa kuweza kuambia watu wengine kuwa nao watumiaji wa hizi bidhaa na kujenga timu ya watu. So sasa vipi nafanya biashara? Kwa cha kwanza kabisa tunashauriwa wewe kama wewe, kuna vipato vya aina mbili. Cha kwanza cha kuuza na kipato cha pili cha kuweza kuingiza watu. Kwa ukiuza bidhaa kuna faida kubwa utakuwa unatengeneza, na ukiingiza watu pia kuna faida nyingine ambayo utakuwa unaingiza. Sasa vyote una chance ya kuweza kutengeneza hivyo vipato, cha kuuza na cha kuweza kuingiza. Tanza kipato kimoja kimoja. Vipi tunafanya biashara? Cha kwanza kabisa tunashauriwa anza kuzitumia bidhaa. We kama we agent, kuwa best customer user, kuwa mtumiaji mzuri wa hizi bidhaa. Unapozitumia bidhaa rahisi sana kuuza bidhaa. Kwa hicho cha kwanza, kwa mfano tu mimi labda na machunusi uso mzima, nikakuletea lotion naweza kuweza kuondoa chunusi. Ukiangalia mimi ninazo zile chunusi na wewe unazo, itakuwa ni ngumu sana kununua ile lotion yangu. Lakini mimi nikatumia ikanisaidia. Nikija kwako sina haja ya kuintroduce kitu chochote. Kwa hiyo cha kwanza, wewe kama we agent, kuwa best customer user, kuwa mtumiaji mzuri wa hizo bidhaa. Na kitu cha pili, unaambiwa shirikisha wengine kutumia hizo bidhaa. Sasa wewe ukishazitumia zimekusaidia, washirikisha na watu wengine faida zinazopatikana na wao wakizitumia hizi bidhaa. Kwa sababu hapo ndo utaanza kutengeneza kipato kupitia hizi bidhaa, kuambia watu wengine. Kumbuka ule mfano wangu wa Makemi kule. Badala Eva kusuka akaenda kushana watu wengine, wakaenda kusuka kwa Makemi. Sasa na wewe kama wewe ushatumia bidhaa, washirikisha watu wengine benefit. Kwa sababu hapo unatengeneza kipato kwa kuambia watu wengine kutengeneza hizi bidhaa. Sasa tunawashirikisha vipi? Kuna international ways, kuna njia za stara ambazo tunazitumia kuweza kushare na watu wengine kuhusu hizi bidhaa. Haturandi mitaani, hatuambii tu watu tukaokota okota tu, hapana. Kuna njia za stara. Kwa hiyo cha kwanza, watu ambao unawafahamu, kila ambao unamfahamu, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, wafanya kazi wenzako, watu wa karibu. Kwa sababu ili uoge lazima utumie sabuni. Ili upige mswaki lazima utumie dawa ya meno. Unafuatwa ngapi anatumia dawa za meno wewe? Unafuatwa ngapi anatumia sabuni? Hao wote ni wateja wako ambao unapata kushare nao kuhusu hizi bidhaa. Kila ambao unaweza connect naye, unaweza kuzungumza naye, una wajibu wa kumwambia kuhusu vitu vizuri. Kwa kama utakuwa tayari kushare na watu wengi mno, unapata chance ya kuweza kuuza. Kwa one to one, face to face. Mimi huwa nawafanya, nawafuata ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu, naambia bwana, kuna business nimejoin nayo na kuna product nzuri kwa ajili ya afya, kuna kadha kadha wa kadha wa kadha. Na share naye kuhusu hizi bidhaa. So uzuri utapata miongozo kabisa wa vitabu namna gani ya kuweza kuzipresent. Kwa unapata kuuza hizo bidhaa kwa kupitia njia hizo za watu wako nini wa karibu. Lakini pia kuna njia za product launch, unafanya uzinduzi. Kama hapo nyumbani unapokaa, utaalika ndugu zako, jamaa zako na watu ambao walikuzunguka, watakuja kufanyia launch, uzinduzi. Kwenye maofisi tunapeleka barua, tunaenda kuomba, sehemu nyingine hatupeleki hata barua, unaomba tu unapewa, basi sawa, hebu njoo basi tuzungumze. Unaalikiwa watu 5, 10, 20 na kuendelea. Siku product mbele pale, viongozi wako wanakuja kwa mara ya mwanzo, wewe bado hujawa uko mgeni katika biashara, tunakuja kuzipresent. Na mimi mikutano mingi mno nafanya kwa timu. So tunaenda kutoa elimu juu ya hizi bidhaa. Kila kuweko pale anafahamu hizi bidhaa. Akiamua kuchukua bidhaa, anachukua bidhaa zako wewe. Tunakupromote, tunakutangaza, unazidi kujenga soko pale, unachukua namba za watu, unachukua zile vipeperushi pale, unabadilishana nao vitu tofauti tofauti. Sasa mimi huwa nafanya katika makambi naalikwa, katika mashule naalikwa, katika maofisi binafsi naalikwa, katika vikundi vya kina, hebu njoo bwana tupe elimu na sisi tujue masuala ya vile ni zile virutubisho. Tunakwenda. Kwa hiyo utapoanza takufundisha namna gani ya kuweza kucreate hiyo mikutano. Utaandaa mikutano, tutakuja kutolea elimu kwa watu wako. Lakini pia na sisi viongozi tutakuja kukusupport kwa kuhakikisha nawe unapata soko kubwa la watu ambao watakuwa watumiaji wa hizo bidhaa, kuanza kujenga profit kupitia hizi bidhaa. Lakini pia kuna njia nyingine za market tools, kuna peperushi, kuna vitabu viko maalum ambavyo hivyo ukianza biashara utapatiwa vitabu, utapatiwa peperushi, utasambaza kwa watu ambao wanafahamu. Mimi na rafiki yangu yuko dukani, nampatia shilingi 1000, naambia kila ambao anakuja hapa mpatie.
Na mtu yuko masuala manispaa, magari ana rekodi zile namba nini. Naambia mama, hii 2000 kila ambao wanakuja mpate peperushi. Wanatoa. Sometimes mimi mwenyewe najitoa, naingia katika supermarket, naingia katika mall, tare, katika ma restaurant, kikutana na watu, salamu alaikum, salam, vipi hali nzuri sana. Samahani bwana, naitwa Omar, ni mshauri katika masuala ya afya. Hichi peperushi kitakusaidia, kina masuala mengi na dondoo nyingi za afya. Hebu soma upate kufahamu masuala ya nutrition. Basi sawa, asante sana, mtu anakushukuru kabisa. Then baada ya siku naanza kupokea simu, mambo poa, umepewa peperushi zako sehemu fulani, naomba information kuhusiana na hii product fulani fulani fulani. Okay, naambia huko sehemu tunazungumza, ndio tukutane ofisini ama nikufuate ama nikutuongee tu kwa simu. Basi hebu tuongee tu, au hebu njoo ofisini kwangu sehemu fulani, mnaweza kunifuata? Ndio. Unakuta mtu naenda kumpatia information. Kipeperushi tu kimeshani connect na watu wengi wa maana kuweza kushare kuhusu bidhaa, napata kuuza bidhaa. Kwa na wewe hizi ni njia ambazo utazitumia kuweza kuuza hizo bidhaa. Lakini pia kuna online health talk, yani kuna mikutano maalum kwenye mitandao tunaifanya kutumia Zoom meeting. Unapata nafasi ya kualika watu wako. Kwa hiyo watu wako hao wanakuja wanasikiliza, unawatumia link na utafundishwa namna gani ya kuweza kuandaa mikutano hii wewe mwenyewe binafsi na watu wako. Lakini pia kuna social media, mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingine. Mimi na wateja wangu lukuku ambao unawapata kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utafundishwa WhatsApp yako, Facebook yako, Instagram yako, vipi itaweza kupatia customer, wateja. Mimi niko na watu, mimi niko na watu katika timu, njia zote hizo ambazo tumeshare hapa hawatumii, wanatumia njia ya mitandao tu ya kijamii. Na wanauza sana, wanatengeneza zaidi ya milioni 1, zaidi ya milioni 2 kwa mwezi mtu, zaidi ya 700,000 kwa mwezi kupitia tu hii mitandao ya kijamii. Na utafundishwa WhatsApp yako, baada ya kuposti vitu ambavyo vina vya msingi, utaanza kuposti taaluma, utaanza kuposti dondoo za afya, utaanza kuposti vitu vya kuelimisha, product na vitu vingine. Instagram yako, mimi na Instagram yangu ya lifestyle na nina Instagram yangu kama ni duka la biashara. So zote hizo nina TikTok yangu na Facebook yangu ambayo kama ya kawaida na nina Facebook ya kibiashara. Hizo zote zinaniletea influencer, watu kibao ambao wanaulizia kuhusu product na wapatie information na waelekeza na watumia maelezo, wanapenda, wanachukua hizo bidhaa. Tathmini zinasema utapokuwa na watu 15 mpaka watu 20 utakuwa unapata chance ya kutengeneza kipato kati ya 500,000 hadi milioni 1 kila mwezi kupitia tu faida za bidhaa. Kati ya watu 15 mpaka 20. Hii namba muhimu sana kuizingatia. Hatafuta wateja wengi si kama biashara za kawaida. Wateja wetu kwa wachache na anakuwa kudumu, na wale wale watashare taarifa hizo. Mimi na mtu nimemuuzia bidhaa ya uzazi ya nguvu za kiume, zimemsaidia nguvu zake zikarudi kabisa na akapata mtoto kabisa. Basi huyo mtu ameweza kushare na watu wengine, kuna kijana kanuuzia bidhaa kadha kadha kadha, yule mtu amekuja. Nikapigwa simu, bwana vipi kuhusu tunataka bidhaa fulani fulani, unaweza kupata? Nikaambia lazima tukae tuzungumze, usiniambie lolote. Mtu ananiambia nimeshapewa maelekezo, nipe hizo bidhaa. Nikaambia lazima tu, wanakuwa na nguvu sana wateja wa design wa kuconnectiwa. Kuna wewe kupitia wateja wako wachache utapata kufungua soko jingine kubwa mno la watu ambao watakuwa wanazitumia hizo bidhaa. Hasa hizi ni njia ambazo unazitumia wewe baadhi ya kuweza kutangaza bidhaa. Kuna njia nyingi mno, lakini hizi ni njia ambazo kuu ambazo ukizitumia na uhakika hauwezi kukosa watu wa kuweza kufanya nini, kuzitumia bidhaa zako. Hasa unaweza ukajiuliza na uzaji. Sasa hizi ni njia ambazo za kuuza, unashare tu na watu kupitia hizo njia. Mimi niko na watu ni wanafunzi wanalipa ada za chuo wenyewe kupitia fedha za bidhaa. Niko na watu ni walimu wa watoto wao katika siku za msingi, katika siku za kulipia kupitia fedha za bidhaa. Niko na watu wameanza ujenzi kupitia fedha za bidhaa. Huyu unamuona anaitwa Ramadhan, ana miaka 19 kuelekea miaka 20, na ndo kwanza alikuwa na miezi 4 kwenye biashara. Alivyojoin tukakaa chini, akaseti malengo yake, nikamfundisha mgani kuandaa malengo. Mwaka uliopita uwapo mwezi wa 11 aliweza kutimiza lengo lake ndani ya miezi yake 5 tu ya biashara. Aliweza kutimiza lengo la kuweza kununua hiyo click kupitia biashara 3,300,000 ndani ya miezi 5 ameweza kununua hiyo click 3,500,000 kupitia hii biashara. Sasa wewe inawezekana changamoto yako una madeni ya milioni 2, milioni 3, una deni la 800,000. Kama huyu ameweza kutoka kwenye kununua Honda yake ya ndoto yake kwa 3,500,000 ndani ya miezi ya mitatu, maana miezi yake 5, wewe unaweza kutoka. Inawezekana una changamoto ya ada ya watoto, watoto wamestopishwa, inawezekana labda nyumba mbono kasi sio nzuri, inawezekana labda umeme changamoto, stress, magonjwa, unahitaji hizo pesa hasa kupitia mfumo wa biashara, kupitia faida tu za bidhaa Unaweza ukatengeneza 800,000, unaweza ukatengeneza milioni 1, unaweza ukaanza milioni 3, unaweza ukatengeneza 700,000, unaweza ukaanza kwa 300,000. Hautokosa hiyo fedha kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yako ambayo unahitaji kupitia hii biashara. Hasa hii ni profit moja ambayo utaipata kupitia tu faida za hizi bidhaa, na tutakusaidia namna gani ya kufanya hizo mazungumzo mara mwanzo mpaka utapokuwa una uwezo wa kufanya wewe mwenyewe. Sasa tukiachia faida za product, na kuna watu wengi mno tayari tumesema vipato viko vile. Cha kwanza tulisema kuweza kutumia hizi bidhaa na kushirikisha tu hizi bidhaa, na kipato cha pili tunasema ni kuingiza watu wengine, kurecruit watu, kuweza kujenga timu. Hasa kwenye kujenga timu kuna vipato vingine ambavyo unavipata. Sasa katika kusambaza fursa ya biashara. Kwa kusambaza fursa ya biashara kivipi? Let's say wewe ni huyu unaitwa labda Ali Lucas kia biashara. Ukiangalia simu yako marafiki wangapi hapo? Una rafiki wingi. Inawezekana labda ukamuuliza rafiki yako 1, 2, 3. Kwa kila mtu mmoja unalipwa 360,000. Hasa can you imagine 360,000 mara tatu ni sasa na kiasi gani? Ni 1,080,000. Hii ni bonus ambayo utaipata kwa kuingiza watu kwenye biashara. Kwa maana kwamba watu ni marafiki zako, wapo kwenye simu yako, wengine unajuana nao, ukamwita huyo mtu, bwana kakaa naye chini, bwana kuna biashara ambayo mimi nafanya na imeweza kunisaidia kitu kadha kadha wa kadha, biashara gani inafanyika vipi, tutashare naye kuhusu biashara jinsi gani inavyofanya kazi. Hasa yule mtu akapenda, akaamua kujoin. Akijoin, kwa vile umemuingiza wewe huyo mtu, ndio na kampuni inakupa bonus ya shilingi 360,000. Kwa vile ni watatu hawa, ndio utalipa 360,000 mara tatu ni sasa na 1,080,000 ambayo itakuwa ni bonus ambayo utatengeneza. Sasa na ule muingize naye ana ndugu zake, ana jamaa zake, ana marafiki zake, naye anafahamia na watu wengine, naye anapata fursa ile ile, naye akaingiza huyu Ali, naye wewe ndio huyu Ali ukamuingiza Fatma, na Fatma anajua na marafiki zake, akaingiza labda 1, 2, 3, 4, kwa watu wanne, naye atalipa shilingi 360,000 mara 4 ni sawa sawa na 1,440,000. Hii ni bonus ataipata nani? Fatma huyu, kwa kuingiza watu wake wanne kwenye biashara. Hichi kitu nilikipenda sana mimi kwenye biashara. Kwa sababu gani? Kampuni haiangalii nikaingia mwanzo, inaangalia malengo na alifanya kazi kwa bidii zaidi. Kwa kila mmoja atafanya biashara kwa ndoto zake na malengo yake, na kila mmoja ile njaa yake, kiu yake ya kutaka kufanikiwa ndio itamfanya aweze kutoboa kwa haraka, aweze kufika kwa haraka katika malengo yake ambayo amekusudia. Kwa fursa ni ipi? Utaanza kuingiza mtu mmoja, ataingiza mtu mwingine, na utamuingiza mtu mwingine, mwisho wa siku patakuwa pana network kubwa ambao wewe umejenga, wewe ndio chanzo chake. Hii ni network ya timu ambayo utakuwa umejenga hii, ambao watakuwa wanafanya kazi ya kununua product na kuambia watu wengine kuhusu nini? Biashara. Kwa hiyo ndo team. Na hiyo hapo utakuwa umejenga hiyo system ya hiyo team. Mimi nakumbuka nilianza peke yangu, nikamshirikisha mtu mmoja, akamuingiza mwingine, na mwingine akamuingiza mwingine, mwisho wa siku nikajenga network kubwa ya watu ambao mimi ndo chanzo cha kuweza kuifanya biashara. Hasa ile namshukuru Mungu kupitia network yangu imeweza kutoa, inanitengenezea vipato vikubwa mno kila mwezi kupitia network ambayo umeweza kuijenga. Hasa kupitia hiyo timu ambayo umeweza kuijenga. Hebu can you imagine wewe ukaanza biashara kwenye kuuza uko unapata 500,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Na kwenye timu kwa unapata milioni 1 kwa mwezi. Kwa mwezi una uhakika wa milioni 2, kama huku milioni 1 na huku milioni 1. Ukipata milioni 2 itabadilisha vitu vingi katika maisha. Hasa hii ni timu ambayo zako wewe umeijenga, wewe ndio chanzo. Umemshirikisha huyu mmoja kaingiza ngapi? Mwingine, na huyu kaingiza mwingine, mwisho wa siku timu inaweza kuwa kubwa. Hasa hapa kuna kitu inaita leadership bonus, pesa uongozi, inatoka asilimia 3 mpaka asilimia 18. Kwa nini ulipoe pesa? Kwa sababu kampuni inaamini wewe ndio chanzo cha kuanza hii biashara. Kwa mfano wewe ni huyu umemuingiza huyu akaingiza huko, kwa sababu hii pesa uongozi kila mmoja analipa kwa mujibu wa network ya timu yake, timu yake na uko katika timu yake na timu yake, lakini wewe utalipa pesa uongozi kutokana na timu yako yote hii. Hasa timu yako ifikia watu 15 mpaka watu 20, tena iko inafanyika biashara kwa kiwango cha chini kabisa, kampuni itakuwa na kulipa milioni 1,500,000 hadi milioni 2. Timu kwa timu kubwa ikiwa na watu 25 mpaka 35, kampuni itaanza wewe kukulipa kati ya watu milioni 2 hadi milioni 3 na kuendelea. Hebu can you imagine ukawa unatengeneza hicho kipato kwa kuingiza tu hao watu. Mimi leo hii namshukuru Mungu na timu kubwa ambao mimi ni chanzo, na wakati unajenga hii biashara utasapotiwa, utapewa mwongozo. Na mimi nataka nitoe changamoto moja ambayo mimi nilipata kipindi najenga biashara, na hiyo sio changamoto, ni kama ni process. Na nilikuwa nakutana na watu, mimi kila siku nilikuwa na wafahamisha watu wawili kuhusu biashara. Kwa kuwafahamisha watu wawili kuhusu biashara kwa siku, kwa mwezi nilikuwa nafahamisha tu karibia 60. Kwenye tathmini zinasema ukiwa mpya Kila penye watu 10 ambao utaelekeza biashara utapata mmoja, watatu mpaka wanne ambao atajoin naye kwenye biashara. Tuchukulie kwa makadirio ya chini, kila penye 10 nikasema unapata mmoja. Sasa katika watu 60 utapata wangapi? Watu 6 ambao watajoin biashara. Hebu can you imagine 360,000 mara 6 ni kiasi gani? Ni hela ndefu. Hiyo ni pesa ambayo utakuwa unaitengeneza. Sasa hiyo pesa hutoitengeneza tu hapo kwa hapo. Timu yako utapowasaidia endelee kuifanya biashara, hiyo pesa itazidi itaongezeka zaidi ya hiyo kila mwezi. Kwa sababu wewe hawa wanapofanikiwa ndipo unaweza kufanikiwa zaidi. Na ndio maana wanasema utapomsaidia mtu kupata ambacho unakihitaji na utapata everything ambacho unavyohitaji katika maisha yako. Hasa hicho kipato ambacho unakipata kufanya kujenga hiyo timu. Utaanza kumshikia mtu mmoja, timu mwisho wa siku itakuwa kubwa. Leo kuna watu katika network marketing hii wanatengeneza zaidi ya milioni 20 kwa mwezi mmoja. Kuna watu wanatengeneza zaidi ya milioni 80 kwa mwezi mmoja. Mimi nilishangaa kwa sababu kumbe nini, wanamiliki system. Na hii system inakuwa ya timu ya watu. Na ndio maana wanasema bora kupata 1% kwa watu 1000 kuliko kupata 99% nguvu zako wewe mwenyewe. Kwa sasa ukiwa unapata hii hapo kwa watu tofauti tofauti, inakusaidia vitu vingine vikawa vinajiendeka vizuri na mambo yakaenda vizuri. Hasa can you imagine wewe ukaanza biashara, uko unapata hicho kipato kitabadili vitu vingapi? Watu wangapi unaofahamu? Usije ukasema sina watu, watu uko nao kwenye simu yako na watu wangapi? Juzi kati nimepita sehemu amekufa mtoto mchanga tu, tare magari kibao. Nikauliza jamani kuna nini hapo? Nikaambiwa mtoto mchanga amefariki. Mtoto wa mtu fulani amefariki, tena mchanga kabisa. Kwa nikasema kama maiti huyu kapata watu, wewe uliokuwa mzima utakosa watu wangapi? Hukosi watu. Kwa watu wapo, ni kukaa nao chini na kuwapatia information. Kwa vipato tumevifahamu viko vili, cha kwanza kile cha kuuza bidhaa na kipato cha pili cha kuweza kujenga hiyo team. Sasa na hapo ndo unapata hizo passive income, kipato ambacho wewe ukitegemea, yani wewe uwepo siwepo. Ukishajenga hii network ya system, unakuta kuna vipato vinakuja kila mwezi, vipato ambavyo utakuwa vinaingia kupitia biashara yako. So wakati unaendelea kufanya biashara, kuna level tofauti tofauti katika biashara. Utaanza level ya kwanza kabisa inaitwa preferred customer, ambayo itakuwa ni mtu mpya. Utakuja level ya pili ambayo inaitwa assistant supervisor, level ambayo kwa mwezi utakuwa unapata kipato kati ya 700,000 hadi milioni 1 na kuendelea kwa mwezi mmoja. Na hiyo level unaweza kupandana miezi yako miwili, ndio umekuwa mvivu, basi miezi miwili utakuwa tayari umefika katika hiyo level ambayo kwa mwezi utakuwa unaiashua, yani unaihakikishia kama kampuni kwa performance ya biashara ambayo unakuwa unaifanya, uko active, utaanza kulipwa hiyo kipato kati ya 700,000 hadi milioni 1, hiyo kwa mwezi. Lakini pia kuna level ya supervisor, level ambayo utakuwa unatengeneza kipato kati ya 800,000 hadi milioni 1.5 kwa mwezi huo mmoja, unakuwa active supervisor tayari utaanza kutengeneza hicho kipato. Lakini pia utakuwa level ya 4 assistant manager, level ambayo milioni 1.5 hadi milioni 2 na kuendelea. Na hizo pia unapanda kwa timu, wala usishangae wewe utapokuwa mpya sasa hivi hapo, wewe biashara itakupa tu information, lakini utapoanza biashara utapata kujua unapanda vipi katika hizi level moja kwa moja, na ni simple kabisa. Assistant manager 1.500,000 hadi milioni 2 na kuendelea. Level ya 5 ni manager, level ambayo utaanza kutengeneza kati ya milioni 3 milioni 4 plus kwa mwezi huo mmoja. Hebu can you imagine ukaanza kutengeneza hivyo vipato kila mwezi, mbali na faida za product unatengeneza na vipato vingine kwa mwezi vinaingia kwa sababu ya nini? Ya ile network ya timu ambayo umeweza kuijenga. Hivi vipato utakuwa unavipata kupitia timu yako. Na ukitoka hapo manager, kuna senior manager, kuna soaring manager, kuna sapphire manager, kuna diamond manager. Hasa ukisikia senior manager ni mtu ambaye amezalisha manager wawili, yani wewe umeingiza watu wawili na watu wawili wakawa manager, wewe ndio utakuwa senior manager. Watu watatu, watu watano wakawa manager, wewe ndio unakuwa soaring manager. Tayari kwa unaposaidia watu wengine kuwa manager ndio una hizo double, unakuwa diamond manager, senior manager, nini manager, level hizo. Na kila hizo level pia kuna vipato vingine vikubwa ambavyo utakuwa unaanza kuvitengeneza kwa mwezi zaidi ya ambavyo hivyo ambavyo tumevizungumza. Hasa hizi ni level ambazo za kibiashara. Utapoanza biashara, kumbuka utakuwa kuna hizo level vyeo, na kila cheo unapata punguzo la bidhaa, lakini pia bonus zako zile za kumingiza mtu zinaongezeka, lakini pia na bonus za mwezi pia unakuwa na uhakika wa kupata kipato kizuri kila mwezi. So we support you katika kuanza biashara. Inawezekana utaanza biashara ukiwa mpya, hujui chochote, huna uelewa kuhusu masuala ya biashara, kuhusu masuala ya network marketing, kuhusu masuala yote. Wala usijali, usiwe na hofu kwenye hilo. We support you, tutakusaidia. Kuna kusaidia katika njia ana kwa ana. Utapokuwa na watu wako utawaleta kwetu. Sisi ndio tutawafahamisha hii biashara.
Wakiamua kununua bidhaa na nunua zako, wakiamua kuanza biashara anza biashara chini yako. Unapokuwa mpya, hatukupi kazi ya wewe kwanza kuambia watu wengine kwanza kwa haraka. Kazi yako ni kualika. Bwana kiongozi, na mtu wangu anataka kufahamisha biashara, na mtu wangu anataka kufahamu product, na mtu wangu anataka kufahamu, sisi tutawapatia information. Mwanadamu tabia kujifunza, hata ana kichwa kigumu vipi, taratibu taratibu, na mwisho wa siku utaweza na kila kitu kitakuwa kinakwenda vizuri. Kwa hiyo kuna njia ana kwa ana, kuna njia ya vikundi. Vikundi kwa maana kwamba tunamaanisha hapa ni mikutano ya watu, aidha mtu mmoja, watu watano kuendea juu. Umetualika watu wanataka kuelekezwa bidhaa, watu wanataka kuelekeza biashara. Tutakuja tuelekeza watu wako. Wakiamua kununua bidhaa watanunua zako, wakiamua kuanza biashara wataanza biashara. Mimi naalika katika mafamili tofauti tofauti, bwana, leo familia yetu, hebu njoo tuwapate elimu juu ya biashara, elimu juu ya hizi product, na kwenda yule mtu alionialika familia yake anapata kuuzia hizo. Tunakusupport ana kwa ana tare, lakini pia tunakusupport katika njia ya mikutano. Tuna mikutano mikubwa mno ambayo tunaifanya. Unaalika watu wako kwenye semina, kwenye maofisi yetu huku Tare, unaalika watu wako. Lakini pia kuna mikutano ya online Tare. Kuna video ambayo presentation kama hii ambayo umesikia ziko maalum kama hizi, mtu unamtumia anayesikiliza hii biashara anaifahamu, then baadaye anakuambia basi poa, na mimi nataka kujoin, unamuelekeza. Kwa hizi video kama hizi na wewe unapata nafasi ya kuwatembea watu wengine. Kwa hiyo utapoanza biashara unaweza ukatumia njia video. Mimi na rafiki zangu wamewakutanisha kwenye biashara wako Lebanon, na wao presentation zao za kuwafahamisha watu wanatumia hizi video tu, mtu kumtumia video, yule mtu anayesikiliza biashara ameielewa, anaamua kujoin naye kwa kupitia njia za video kama hizi. Lakini pia kuna njia za online presentation, mikutano maalum, tunatumia Zoom meeting, unafanya hiyo mikutano ya online. Kwa mtu unamtumia link, ana join, anasikiza biashara, then baadaye kapenda, ana join chini yako wewe. Kwa hiyo tutakusupport kwenye kuanza biashara ana kwa ana, utapata training tayari, training za bure kabisa wakati unaanza biashara, utapata mafunzo tayari ambayo za kukusaidia, ambayo haya yatakujenga moja kwa moja kujitambua, kujua nini ufanye, kujua kuuza bidhaa, kujua kuingiza watu, kujua kufanya presentation na masuala mengine. Personal development yako itakuwa kubwa mno, utakuwa na mindset ya kibiashara zaidi. Utapata vitabu, utapata peperushi, yani vitu vingine vingi utavipata utapoanza nini biashara. Kwa hiyo jua support ni 100% chini ya 100. Ni wewe tu kuwa tayari kufuata dream zako, kuwa tayari kufundishika, kufuata misingi na watu ambao wanakuongoza. Hautokusaidia kuuza bidhaa zako, hautokusaidia kuingiza watu kwenye timu yako. Watu wangu labda nikakuingiza wewe bidhaa zangu, tutakusaidia, tutakucoach, kwa sababu leo hii nikupa samaki leo nitakuwa nimekulisha siku moja, lakini kufundisha kuvua samaki nitakulisha maisha yako yote. Kwa hiyo tutakufundisha namna gani samaki anavuliwa, namna gani unaweza kuingiza watu, namna gani unaweza kuuza hizi bidhaa. Utakuwa unafuatisha na unafanya, mwisho wa siku na utaanza kupata matokeo mazuri mno kuuza bidhaa na malengo yako yakawa yanakwenda vizuri. Lakini wakati unaendelea kufanya biashara, kampuni ina motivation ambazo zimekuwekea kama ni motivation. Tuna incentive ya kwanza tunaita Forever to Dry. Hii kampuni inakuwa inatoa gari na inakuwa haikupi gari, inakupa pesa thamani ya kununua kitu, ila watu wengi ambao wana qualify incentive kama hii wananunua magari ya ndoto yao. Kuna dada tunamuona anaitwa Blandina Ahmadi Njau, alikuwa anafanya kazi GMTV. Ile TV ilifilisika, alishindwa kulipa kodi, members wote wakafukuzwa na akabahatika kuondoka. Uzuri alikuwa ameshaianza hii biashara akiifanya kwa muda wake wa ziada. Kwa baada ya kuachishwa kule kazi, akaamua kuifanya biashara kwa muda wake wote. Sasa hivi tunavyozungumza ni mdada ambaye amefanikiwa sana. Ndani ya miaka 5 ameweza kutimiza lengo la kuweza kununua hiyo gari jipu milioni 200 kupitia biashara. Na ametoka katika maisha ya chini kabisa. Lakini aliamini uwezo wake, aliamini biashara, aliamini aliyomshirikisha katika biashara, alimwamini Mungu. Kama mpaka amemweke hai, anaona kabisa kama kuna kusudio lake ambalo anatakiwa kulitimiza. Alipambana na vitu vingi katika maisha yake, lakini hakuweza kutoboa kufika anapotaka yeye. Lakini kupitia biashara, baada ya kuipata, alishirikishwa na rafiki yake ambaye anaitwa Enos Salema na akamwelekeza biashara. Leo hii ni dada amefanikiwa, ana mafanikio makubwa mno, sina haja ya kushare vitu, lakini na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno. Ameweza kutimiza ndoto yake. Hiyo gari inaitwa Jeep. Anakuathibitisha kama anaweza, amenunua gari yake, ameandika plate number, jina lake Blandina. Mimi toka naanza biashara mpaka sasa na mwaka wa 7, na ye toka namfahamu Tare ameanza biashara, mimi toka sijaanza, yeye ameifanya biashara mpaka mimi nimemkuta katika biashara na miaka zaidi ya 13 tena kwenye biashara. Jina lake hilo kwa mwezi, hiyo Blandina hiyo Tare, kwa mwaka wanalipa kwa Zanzibar tunalipa milioni 10 kwa mwaka mmoja, kwa Dar es Salaam milioni 15. Hebu can you imagine, mwaka wa 7 sasa mimi nipo kwenye biashara, ilo plate number haijabadilishwa jina. Hebu karibia kwa mwaka milioni 15 kwa miaka 7 ni kiasi gani? Hii inathibitisha kwamba kama inawezekana.
Na kila mmoja na vitu vyake ambavyo anavihitaji katika maisha, lakini yeye binafsi ameweza kuonyesha kabisa kama kila kitu kinawezekana. Kuna udada anaitwa Veronica Kundia, tayari ameweza kujinunulia gari yake. Huyu alianza biashara akiwa ni mwanafunzi kabisa wa chuo anasoma. Wakati watu wana graduate tayari yeye ndo anajipongeza, anaenda kununua brand new car, Range Rover hiyo Discover 4. Tayari aliweza kununua hiyo Range Rover brand new kabisa, 0 kilomita kupitia hii biashara. So vyote hivi vinawezekana. Alianza akiwa ni mwanafunzi, anaitwa Zuleha, alikuwa anafanya kazi mwajiriwa hotelini. Alifanya kazi muda miaka mingi, lakini vipato vilikuwa vidogo, uwezo wake ni mkubwa mno. Alipambana vitu vingi mno, lakini kupitia biashara imeweza kumsaidia. Kama watu wamesema ameweza kununua ma brand new car, kwani mimi siweze kununua hata isokuwa brand new? Na akaweza kutimiza ndoto yake dada zetu Zuleha kuweza kununua gari yake hiyo Romeo kupitia hii biashara. Huyu anaitwa Asha Miss Jape, ni jirani yangu kabisa, tulisoma chuo kimoja, madrasa moja. Naye aliamini ndoto yake, aliweza kununua gari yake ST. Hizi na share hivi vitu ili na wewe uweze kuona wewe kitu gani ambacho inawezekana wewe hutaki gari, wewe unahitaji nyumba, unahitaji labda kusafiri, unahitaji vitu vingi. Kila kitu kinawezekana. Ukiachia magari, incentive hizo ambazo zipo, kuna travel, safari kampuni inatoa za kwenda kutembea ndani, nje, ndani na nje Afrika. Uzuri kampuni inakupa pocket money, tiketi mbili, wewe na mtu ambaye anamjali. Kwa kuna safari za ndani na za nje za kutembea. Hizo zote kampuni ambayo inatoa. Kwenye safari kama hizo unasafiri bure kabisa kama peperushi. Una incentives zimewekwa, unazifanyia kazi, unapata kuweza kuqualify, huko unapata nafasi ya kuweza kupata inspiration tofauti tofauti. Utakutana na watu ambao wanafanya biashara katika hizo nchi, utapata training, utapata kujifunza culture za manchi mengine, utapata mafunzo, mambo mingi mno ambao ukiondoka huko utasema ise, hii safari imeweza kubadilisha vitu vingi katika maisha yangu. Recognition, utapata vyeo, mambo mingi yanafanyika. Unapata siku kama 2-3 za kujifunza, then siku nyingine zote za kwenda kupata kuenjoy. So unapata chance ya ticket mbili wewe na mtu ambaye unamjali. Kwa kama upo katika hii company utapata chance ya kusafiri. Namshukuru Mungu na mimi nimeshasafiri safari nyingi mno na kampuni. So hizi ni safari ambazo tunazipata unapokuwa katika partner katika hii kampuni. Ni kama motivation za kusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia kuna chairman's bonus, kuna kitu inaitwa gawio la fedha mwaka, mwisho wa mwaka, mbali ya kuuza hizi bidhaa, mbali ya kuweza kujenga timu, mbali ya kusaidia watu wengine, mwisho wa mwaka, mbali ya hivyo vitu vyote, kampuni inakupa kitu inaita chairman's bonus, gawio la fedha mwaka, ambalo kampuni ndio inatoa kwa wale ma best performers wafanya biashara vizuri. Na kuna Tanzania zetu wengi mno wameweza qualify. Dada yule Blandina anaweza kupata gawio la fedha la dola 88 ile. Sasa mbali ya bonus kila mwezi, mbali ya vipato vya kila mwezi, faida za product, mwisho wa mwaka hichi kitu. Ndio maana anasema a company that change life, kampuni la lengo la kubadili maisha yetu. Wanasema Forever Living Product, the ordinary people achieve extraordinary result. Watu tu wa kawaida wakisikia fursa akiamua kuifanyia kazi, basi inaweza kuachieve everything katika maisha yao. Sasa inakupa extraordinary life ambayo utaenda kuzipata, ama extraordinary result ambayo utaenda kuzipata kupitia tu nini hii biashara. Na Watanzania wenzetu wengi wameweza kuqualify. Huyu ambao unaona ni Watanzania wenzetu anaitwa Eno Salem, alipata dola 310,000, ni zaidi ya milioni 600 za Tanzania, mbali na faida zile za mwisho. Ndio maana anasema hii company ukifanyia kazi vizuri, ukijenga system yako vizuri, unajenga hatima yako nzuri na kuacha legacy kwa watoto wako na vitu vingi, kwa sababu biashara hii pia inarithika. Mwisho wa siku umekufa, umechoka kufanya biashara, unaweza kumrithisha mtu na akaendeleza na ikaweza kubadilisha maisha yenu na maisha yake kiujumla. Sasa hivi ni pato vingine ambazo incentive ambazo unazipata wakati unaenda kuifanyia biashara. So hizo ni incentive nyingi mno. So how to join, jinsi gani ya kuweza kuanza biashara. Na kuna Tanzania zetu wingi mno. Tayari leo hapa sijionyesha mafanikio ya watu. Kuna watu wanaishi maisha ya ndoto yao makubwa mno, wametimiza magari, malengo ya majumba, kusafiri kidunia vitu, lakini hapa leo hatuko kuweza kuonyesha vyote. Tunakuonyesha system, mfumo ambao ukiamua kufanya kazi, ukiamua kufocus nao, unaenda kukusaidia. So how to join, jinsi ya kuanza biashara. Kwanza kabisa kuna form maalum unajaza. Aidha utajaza kawaida hivi au utajaza online. Tayari ziko form maalum ambao unajaza, na ushaweza kujaza fomu, unanunua bidhaa za kuanzia. Unaweza ukaanza kwa mtaji full 1,540,000. Huo ndo mtaji full, yani huo ndo full members, unakuwa hapo umekuwa full members. Unaweza ukaanza kwa hiyo mtaji full 1,540,000. Unapatiwa product yenye thamani zaidi ya hiyo pesa yako, maana ukuuza pesa yako utarudi na faida juu.
Au unaweza ukaanza kwa nusu mtaji. Unaweza ukaanza kwa nusu mtaji 1,100,000 na 140,000. Pia unaweza ukaanza kwa hiyo, unaweza ukaanza kwa 700,000, 800,000. Kiwango cha mwisho ni 350,000. Unaweza hata kuanza kwa 350,000. Na ukianza kwa 350,000 unapatwa hizo bidhaa pia zenye thamani zaidi ya pesa yako. Maana ukiuza pesa utarudi na faida juu. Tofauti alioanza kwa mtaji full na alioanza kwa robo nini? Alioanza kwa mtaji full amepata cheo moja kwa moja. Alioanza kwa mtaji robo hajapanda kile cheo. Kwa atapofanya manunuzi naye akafika katika ule mtaji full, naye atapanda cheo, atapata discount na mambo ataenda kuwa mazuri. Tayari kwa utapata chance ya kuingiza watu kuanza kutengeneza vipato vya mwezi, za mwisho wa mwezi na vitu vingine kupitia ile timu yake. Lakini pia baada hapo tunakaa tutapanga mikakati. Mikakati tunaweka hapo kwa siku na masaa mangapi wewe, na unataka kutengeneza kiasi gani kupitia hii biashara. Kwa hiyo tunakufundisha namna gani ya kuweza kutengeneza kipato tare kwa masaa yako machache na namna gani ya kuweza kupiga kazi kwa pamoja. Kwa tutapanga hiyo mikakati kwa pamoja, namna gani ya kuweza kuijenga biashara vizuri. Hasa hiyo mikakati itakuongoza sasa malengo yako ni nini. Tutaandika hapo kwa pamoja, tutafundishana namna gani ya kuweza kuuza bidhaa, namna gani za kujenga timu, namna gani uweze kupiga hatua yako, malengo yako muda mfupi na malengo yako ya muda mrefu. So hiyo tutakusupport. Taanza kuzoea kama ni maofisini, kama uko online tutaunganisha katika magrupu yetu ya Instagram, ya kama ni Facebook, kama ni WhatsApp group, kama ni TikTok. Utapata kuunganishwa kama umeunganishwa tu online, utapata hiyo magrupu. Na kama huko ulipounganishwa kuna ofisi, utapata kuconnectiwa na watu wa ofisi ya huko uweze kuweza kufanya nao kazi vizuri zaidi. Lakini pia uzuri wa biashara hata online inafanyika vizuri mno. Na then baada hapo tutakupa support ya kuweza kukuongoza. Faida nyingi mno ambazo unazipata unapojoin katika hii biashara ya Forever na tofauti na biashara nyingine au kazi nyingine, kwa sababu kwanza unaanza na mtaji mdogo. Tare mimi naona kabisa 350,000 pesa ambayo inatafutika. Kwa sikuruhusu excuse neno sikusoma mimi, sikuruhusu excuse neno sijui Kiingereza nifanye kushindwa kuishi maisha ambayo nataka wewe, kwa sababu nikipata ambacho kwa inaanza na mtaji mdogo. Lakini pia biashara hii haihitaji kumwajiri mtu tare. Na katika mifumo mingine huku tare inahitaji mitaji mikubwa, lakini pia inahitaji uweze kuajiri watu ili uweze ku run vizuri. Lakini pia huku unaweza ukaifanya hata ukiwa nyumbani hii biashara. Hizi biashara nyingine na kazi nyingine lazima uzifanye kwa una duka mwenyewe tare. Lakini pia hii unaweza ukaifanya kwa muda ziada, lakini huku lazima uzifanye kwa muda wako wote hizi shughuli nyingine. Kwa hapo tunaonyesha kati ya Forever na job au biashara hizi nyingine. Lakini pia hakuna riski ya kupata hasara, kwa sababu vipato vyetu sisi ni viwili na tunashare taarifa kwa njia ya mdomo. Mimi nishawaingiza watu kwenye biashara pia wakiwa mitaji yao yote wameimaliza tayari, wameitumia. Lakini kwa kukaa tu tukawafundisha watu wengine hizi bidhaa, wakaamua kununua, wale watu kutoa pesa na wakaweza kwenda vizuri. Kwa hata leo ukijoin, pesa zako, mtaji wako wote ukiibiwa, basi bado na chance ya kuweza kufanya nini? Yaani kama umepotea mzigo wako kwa labda umeweka nyumbani wakaingia watu wizi nini, wameiba nini, au umepotea umeusahau sehemu, basi bado hujapata hasara. Tutakaa chini, tutaanza kufanya kazi ya kuweza kusponsor watu, tutaanza kujenga timu, tutapata bonus na vitu vitakwenda vizuri. Haina hasara. Lakini huku riski ya kupata hasara ni kubwa mno katika biashara nyingine. Ukienda mchomo kidogo tu na magharama ziko nyingi. Lakini pia unapata mwongozo na support wa kuifanya biashara huku. Kwenye shughuli nyingine mtu anakuambia tufanye hivi, fanya hivi tu, tare hupata hata mwongozo, lakini huku utasimamiwa. Ni wewe mpaka kujua namna gani ya kuweza kurun success business mwenyewe. Lakini pia mtu yote anaweza kufanya biashara hii ya Forever. Umeona? Lakini huku nyingine hizi biashara nyingine zinahitaji watu special. So kila mmoja anaweza kufanya. Tare, so kila mmoja anaweza kufanya kazi hizo ambazo zinafanyika. Na sio kila mmoja anaweza kufanya hizo biashara zinazofanyika huko kwenye upande mwingine. Lakini huku mtu yoyote yule anaweza akafanya, muhimu tu anajitambua, ana malengo, anajua nini anafanya na ana tabia njema. Tare. Lakini pia huku kwengine huku unatengeneza kipato unachokitaka kwenye Forever. Lakini huku kipato kina mipaka yake. Lakini pia safari za bure kila mwaka na kila mwezi kuna trip hapo katikati ambazo zinatokea. Tare. Lakini huku safari ni gharama, ni juu yako. Tare, ni juu yako au umetekwa mastop kabisa. Kwa kila kitu inakuwa ni unaona tofauti kati ya Forever na biashara nyingine. So mimi niwashukuru sana na nikushukuru kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. Nikwambie tu vitu vizuri vinakuja kwa wale wenye imani. Vitu bora vinakuja kwa wale wenye subra.
Na vitu bora zaidi vinakuja kwa wale wasiokata tamaa. Naamini wewe hujakata tamaa, ndio maana leo hii ukawekwa hapa. Na hakuna kufuli lililotengenezwa bila mfunguo. Inawezekana leo mfunguo wako wa mafanikio ikawa ndo hii biashara. Na Mungu hawezi kukupa tatizo bila ufumbuzi. Sasa inawezekana ndoto zako, malengo yako, maombi yako unayotaka ikawa ndo hii biashara kuweza kusaidia. Mimi binafsi na imeweza kunisaidia vitu vingi sana katika hii biashara, kutimiza malengo yangu yote ambayo nilikuwa nayatamani ndani ya miaka kadhaa, miaka 5 ameweza kutimia. Na sasa namshukuru Mungu, naishi yale maisha ambayo sijafika kule ninapotaka mimi, lakini nipo karibu nako na naona kabisa. So naweza nikashare tu story yangu baadaye nikakutumia video maalum ambayo hiyo itashare hiyo story, the way na mimi biashara imenisaidia kitu gani. Lakini lengo la hii presentation ni kufahamisha tu mfumo unafanya kazi vipi. Tare na ukiwa tayari kuvumilia, ukiwa tayari kukata tamaa, ukiwa tayari kuwajibika, kufanya kazi ndoto zako, kila kitu kinawezekana. Kwa usiruhusu kuchuza neno sikusoma, usiruhusu kuchuza neno sijui Kiingereza, usiruhusu kuchuza neno sina muda, usiruhusu kuchuza neno sina mtaji ikafanya kushindwa kuishi maisha ambayo unataka wewe. Mengeruhusu hizo excuse leo nisingekuwa hapa. Lakini niliamua kuziweka pembeni hizo excuse, niliamua kufocus nazo na kuamua kuishikilia biashara. Kwa sababu mimi naamini kila mtu ana ndoto zake na kila mmoja anaweza kuzitimiza hizo ndoto zake. Na ndio maana hata wewe kipindi unazaliwa, umezaliwa unatoka mikono ikiwa umeifunga hivi. Kwa maana kwamba ikikunjuliwa mikono unalia ng'aa, kwa sababu kwa kuna kitu cha thamani umekikamata. Hasa usiruhusu excuse yoyote ikakuondosha katika hii track. Hii ni biashara sahihi na ni biashara ipo na ni biashara ambayo inafanyika na watu wengi mno wameweza kufanikiwa. Na mimi namshukuru Mungu na jobu la watu nyuma huko na watu wengi mno, wimbi kubwa la watu ambao leo hii maisha yao yamebadilika moja kwa moja kupitia hii biashara. Na mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Ningependa uniambie kitu gani ambacho kimekuvutia katika biashara, na kama kuna swali, kuna hoja pafahamu, unaweza ukaniuliza ili nikupatie information ya sahihi kabisa ya kufanya na namna gani ya kuweza kuwa partner wewe ya hii biashara na kufanya kazi kwa pamoja. Sasa hivi nimejiwekea lengo, natafuta watu 30 mpaka 60 niwasaidie kuwa coach, kuwa mentor, kuwa train ifikapo mwezi wa 6 mwaka huu, angalau uwe na uwezo wa kutengeneza kipato kati ya 150,000 hadi milioni 2 kila mwezi. Hiyo ndio kazi ambayo umejipa. Ndani ya miezi 6 mbeleni uweze kutengeneza kipato kwenye milioni 150,000 hadi milioni 2 kila mwezi. Hiyo ndio kazi ambayo umejipa sasa hivi, na naamini kabisa uwezo huo nao na unaweza kufanikiwa. Muone ambaye amekutumia video kuweza kukuonyesha sasa namna gani unaweza kujoin kwenye kampuni, akujazishe fomu na kufanya malipo na kuanza biashara. Na kama ni mimi, tunaweza baadaye hapo tukawasiliana kwa simu na kukupatia mwongozo na wewe uweze kuanza safari yako mafanikio. Shukran, nikutakie siku njema na nikushukuru sana kwa muda wako. All the best.